Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Haya, habari za msibani?
Habari sio nzuri kwa kweli. Tumezika salama, ila mke wangu, leo ndio nimejifunza kutokuamini vicheko vya ndugu na marafiki.
Kwani kimetokea nini tena jamani huko msibani?
Yaani mke wangu, huko kumeibuka vurugu hatari. Kila ndugu anagombea mali za marehemu. Yaani wamechapana bakora, kila mtu analia kivyake.
Sasa kwani mali si za mjane na watoto?
Nilichoshuhudia leo ni funzo kwetu. Tatizo marehemu hakuacha wosia. Ndio maana kila mtu anajiona anayo haki ya kurithi mali za marehemu.
Nawaonea huruma wale watoto, sijui kama wataweza kusoma tena.
Ama kweli kifo hakina hodi. Kama rafiki yangu amepata tu ajali na kufariki, inabidi kuchukua hatua na nitaandika wosia haraka sana. Kuna hii taasisi ya serikali huwa inatoa matangazo kuwa inatoa huduma ya kuandika wosia. Inaitwaje vile?
RITA.
Ehe, hao hao. Kesho nitaenda RITA wanisaidie kuandika wosia, sababu ndugu zangu na wajua walivyo wakorofi.
Hongereni sana, tayari wosia wenu umekamilika.
Asante sana mwanasheria. Familia yetu sasa inayo amani na furaha, kwani tumeandika wosia na kuhifadhiwa RITA. Andika wosia kwa ulinzi wa familia yako.